Ama kweli Mungu akichukia cha moto utakipata. Mungu akikubariki furaha, baraka, amani utaziona siku zote za maisha yako. Vipo vitu vingi vinavyoweza kumfanya Mungu achukie katika maisha ya mwanadamu. Mfano, kufanya uzinzi, uchawi, wizi, ubakaji, rushwa, uongo na mengine mengi. Vilevile yapo mambo mengi yanayoweza kumfurahisha Mungu katika maisha ya mwanadamu kama kumsifu, kumwabudu, kusema ukweli wa jambo, kutopokea au kutoa rushwa, kupendana sisi kwa sisi na mengine mengi. Mtazamaji, kwa siku ya leo tutaenda kutazama historia ya safina ya Nuhu kuanzia kizazi cha Nuhu hadi gharika. Mimi ni Isaac Kasonje na hii ni Nice Media Work TZ. Karibu. Nuhu alikuwa na mke na wana watatu. Wana hao ni Shem, Ham na Yafeti. Kila mmoja wao alikuwa na mke. Kwa hiyo jamaa ya Nuhu ilikuwa yenye watu 8. Ikawa wanadamu walipozidi kuwa wengi katika uso wa nchi, wana wa kike wazuri wakazaliwa. Kama tunavyojua, macho hayana pazia. Wana wa Mungu waliwaona mabinti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wanawake wowote wale waliowachagua. Hapo sasa ndipo mwanadamu alianza kumchukiza Mungu. Bwana Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe, hivyo siku zake za kuishi duniani zitakuwa ni miaka 120. Basi maovu yalizidi kuongezeka. Kila Mungu alipomwangalia mwanadamu, aliona mawazo mabaya ndo yametawala kwa mwanadamu. Bwana Mungu akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba na kila kitambaacho na ndege wa angani na wanyama. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana kwa sababu tu alikuwa mtu wa haki na mkamilifu katika vizazi vyake. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Hivyo basi nitawaharibu pamoja na dunia. Mungu akamwagiza Nuhu afanye jambo moja geni kidogo. Alimwambia ajenge safina kubwa karibu ulimwengu mzima, kila mtu na kila kilichopo nje ya safina hakika kitakufa. Nuhu na wanawe walimtii Bwana Mungu, wakaanza kujenga safina, lakini watu wengine waliwacheka na kuwabeza na walizidi kuwa wabaya. Kujenga safina kulichukua muda mrefu sana kwa sababu ilikuwa kubwa mno. Baada ya miaka mingi, utengenezaji wa safina ukakamilika. Mungu alimuona mwenye haki. Tena Mungu akamwambia Nuhu aingize namna zote mbalimbali za ndege na wanyama. Nuhu akafanya kama Mungu alivyosema. Kisha Nuhu na jamaa yake wakaingia katika kama vile Mungu alivyosema. Nje ya safina watu walikuwa kama zamani, bado hawakuamini kwamba gharika ingekuja. Walicheka we, wakacheka sana, lakini upesi waliacha kucheka. Mara moja maji yakaanza kuanguka, ukisema mvua ni cha mtoto. Yalimwagika kutoka angani kama vile unapomwaga maji kutoka kwenye ndoo. Nuhu alikuwa amewaambia ukweli, lakini wale watu walikuwa wagumu kuelewa. Wengine walipiga mbizi mpaka mlangoni wakimwomba Nuhu awafungulie mlango, lakini walikuwa wamechelewa, maana Mungu alikuwa tayari amefunga mlango wake. Upesi mabonde yakafunikwa, maji yakawa kama mito mikubwa, yakaangusha miti na kupindua pindua mawe makubwa na kufanya kelele nyingi. Watu waliogopa, wakapanda sehemu zilizoinuka juu zaidi. Afadhali wangemsikiliza Nuhu na kuingia katika safina mlango ulipokuwa bado haujafungwa, lakini sasa walikuwa wamechelewa mno.
Maji yalizidi kupanda juu sana siku 40 mchana na usiku, yakamwagika kutoka angani. Yalifika hata kwenye vilele vya milima. Upesi hata vilele vya milima mirefu vilifunikwa kwa maji. Kama Mungu alivyokuwa amesema, watu, wanyama na wote waliokuwa nje ya safina wakafa. Lakini kila aliyekuwa ndani ya safina alikuwa salama. Nuhu na wanao walikuwa wamefanya kazi nzuri ya kujenga safina. Maji yaliinua safina juu, ikaelea juu ya maji. Kisha siku moja, mvua ilipoacha kunyesha, jua likaanza kung'aa. Lo, maono gani haya! Kila mahali palikuwa bahari kuu moja. Safina peke yake ndiyo ilionekana ikielea juu ya maji. Basi Mungu alileta upepo, nayo maji ya gharika yakaanza kupungua. Miezi 5 ilipopita, safina hiyo ilisimama juu ya mlima. Zilipopita siku nyingi zaidi, wale waliokuwa katika safina walitazama nje, wakaona vilele vya milima, maji hayo yakazidi kupungua. Kisha Nuhu akamtoa kunguru katika safina. Kwa sababu kunguru hakuona mahali pa kusimama, alikuwa akiruka ruka, akienda huku na kule na kurudi. Alizidi kufanya hivyo, akirudi kila wakati na kusimama juu ya safina. Nuhu alitaka kuona kama maji yamekauka duniani. Basi baada ya hapo Nuhu alimtoa njiwa ndani ya safina. Lakini njiwa huyo pia alirudi kwa sababu hakuona mahali pa kukaa. Nuhu alimtuma tena njiwa mara ya pili. Njiwa akarudi na jani mdomoni mwake. Ndipo Nuhu alijua kwamba maji hayo yamekauka. Kisha Nuhu alimtuma tena njiwa mara ya tatu. Mwishowe aliona mahali pakavu pa kukaa na hakurudi tena. Ndipo Mungu akasema na Nuhu akamwambia, toka katika safina, chukua jamaa yako yote na wanyama. Walikuwa wamekaa ndani ya safina muda wa zaidi ya mwaka mmoja. Nafikiri walifurahi sana kutoka nje tena wakiwa hai. Mtazamaji, watu 8 peke yao ndio waliookoka katika gharika, na Mungu akaweka ishara ya upinde wa mvua kama kumbukumbu ya kwamba hataangamiza dunia kwa maji tena, bali ataangamiza mwanadamu kwa moto. Hivyo mwanadamu wa leo ni kuchagua njia moja tu, kupona au kuteketea kwa moto. Hii ni Nice Media Work TZ na mimi ni Isaac Kasonje. Mungu akubariki.